Tulia kidogo. Mimi Wekesa huwa namwambia ya kwamba ukikuja hapa kusema kitu niweke, nitakukumbusha. Wakati mnatushika Kalonzo Musyoka kuwa watermelon, kumbe hiyo bunge tuko na watermelon watu wengi sana. Na msikuwe namna hivyo, kuweni watu wa msimamo. Mimi Wekesa natoka Bungoma, naambianga watu Bungoma iko locked na William Ruto mpaka 2032. Na muta hii niona mimi nimekeuka kwa sababu ya hii vitu ndogo ndogo yenye mnapigania hapa. Nitabaki na msimamo. Mambo ya Rigathi Gachagua ama mambo ya mlima ni mambo yenye sisi Western tunaenda kupita. Hiyo ni vitu tu ya nyumbani, vijana wanafurukana kidogo, tuone nani ataongoza mlima 2027 wakati William Ruto anaelekea mlima. Mwananchi wa Jacaranda, nataka nimuulize, kuna mtu leo hii ametoka serikali ya Ruto kutoka Mlima Kenya? Si Mlima Kenya iko ndani ya UDA? Mimi naona vijana hapa wale ambao Rigathi Gachagua amepanga wanasema ati wamengoja chama. Chama unangoja ni nani ako na hiyo chama? Ni kama watu wa Western wenye wanasema wanatembea natembea ati natembea natembea sasa natembea, wakati itafika ya kukimbia. Hiyo bado. Unajua siasa, Mr. Speaker, mimi naambianga watu siasa inapangwa. Siasa amuioni kwa TV venye nyinyi mnaonanga Uhuru Kenyatta akisema. Siasa inapangwa. Mimi nikiamuka nikitembea bado naambia wananchi ya kwamba Mlima Kenya iko ndani ya UDA na iko ndani ya serikali. Ukiangalia venye Ruto amepanga viti yake, Mlima Kenya iko na viti 9 out of 21. William Ruto mwenyewe ako na viti 2 Munandi. Na wewe mwenye umepewa viti 9 ndio unakuja kutangaza watu ya kwamba William Ruto ni mbaya. Yaani kwa nini mnapimanga watu akili? Sisi wenye tulisupport William Ruto na kura 222,200 tuko na kiti moja. Wala hata ambao wenye wako kumsupport wako na viti sahi 3. Na huyu William Ruto ndiye mnakuja mkisema ni mtu mbaya. Kwani mnataka msaidiwe mpaka hata kwa nyumba yako? Leo hii saa hii mtu akikufa Soweto, William Ruto. Wewe unakufa ugonjwa wako, William Ruto. Mama yako unakataa kumpeleka hospitali, William Ruto. Ndugu yangu, tukubaliane. Kuna vitu yenye Ruto amefanya, tumeona kweli ana makosa. Ana makosa. Na ni yule mtu mwenye ni support. Lakini kama wewe na wewe mtu mwenye utasupport, hata hujamsupport. Huyo mtu uko na uhakika gani atakuja akusaidie? Hiyo ni kitu yenye hujaona. Afadhali mimi nikufe na Ruto mwenye nimeona. Lakini nyinyi vijana ambao mnasema William Ruto anampatia ni sijui nini. Mimi tangu UDA ianze haijanipea kitu yoyote. Lakini mimi wanasimama nao tu. Na nyinyi watermelon mwenye mko hapa, Rigathi akipiga simu unamsupport. Kanatembea akipiga simu unamsupport. Haya Ruto mwenyewe akikupigia simu unamsupport. Ndugu yangu, siasa itakumeza na hiyo tabia. Na niliambia watu, hiyo tabia lazima utamezwa. Namna hivyo. Haya, alafu kitu kingine nataka nimwambie. Watu wa mlima, hii mlima tumekuja kuigundua. Ni watu ambao wanataka kila wakati wakuwe mbele ya kabila zingine. Wakati mtu yoyote asiyekuwa wa mlima ako mbele yao, wanaonanga uchungu sana. Kwa sababu kwa nini leo hii William Ruto anafanya kazi na watu wa Luo Nyanza? Kwa nini leo hii William Ruto anafanya na mtu wa Western? Walikuwa wanafikiria Kenya ni ya watu wa mlima peke yake. Sisi watu wa Mount Elgon tuko na mlima. Si milima za hii Kenya imekuwa nyingi. Hata Mount Elgon tuko na mlima. Sisi hata ni mimi huwa naambia watu, mimi hata DCI wakikuja hapa, mimi nitawaambia ukweli ya kwamba mlima, hata Western tuko na mlima.
Angalia
Mimi Wekesa sijai tusi mtu asiyekuwa na roho mbaya, lakini mimi nasemanga ukweli. Vijana wa Jacaranda, muache ukora siasa. Mwenye anakuja kwa ground ndio amekupanga. Sawa sawa. Na kama kuna payroll mahali pia nyinyi mnipange, si namna hivyo? Alafu muone kama atabadilika. Hata.